Nukta ya pili, leo nimeona maajabu sana tokea nifanye research mpaka nikamaliza research yangu nikaanza kuwahudumia watu, sijakutana na mtu ambaye amevurugwa kama leo. Lakini imenisaidia kugundua kumbe duniani sio kila mtu anauelewa ule ambao wewe unafikiria. Nilikuwa nalijua siku nyingi, lakini sikuwa nalijua kwa kiwango hicho. Unajua, unaweza kukutana na mtu kwa kiwango ambacho wewe unastaajabu. Ndio nilichokiona leo. Lakini kwangu imekuwa kama ni education. Nafuatiliwa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna vipimo vya shilingi 4,000, 5,000, 80,000. Tafadhali mimi ukigundulika huko, hebu tafuta wataalamu kwenye mitandao wa kuhudumie, mimi hapana. Lakini nimepata vipimo vichache kidogo. Dhamira yangu nilikuwa nataka vipimo 100, lakini ufahamu fika unaonisikiliza, na clip hii nitaipeleka katika mitandao yote ya kijamii. Nataka kuwasaidia baadhi ya watu kwa vipimo hivyo wapate mstari huu mmoja. Nimerusha jana, nilitumiwa vipimo mtu kapima kwenye positive, kwenye Unigold na Sure, nami nikapeleka kwenye mtandao wangu wa kijamii TikTok. Sijaupeleka YouTube, nitapeleka YouTube leo. Ule mstari unataka kukatika kama unavyokatika huu mstari wa kipimo nilichokionyesha katika nukta yangu ya kwanza. Yeye kaanza kutumia ule utaratibu ambao utakwenda siku 12, ambao kipimo hicho kinaonyesha siku 2 za matumizi aliyotumia. Ilikuwa siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa kanitumia kipimo, baada ya kumwambia sasa unaweza kupima. Kwa hiyo sura au taswira ni hiyo. Sasa tukimaliza watu 100 hawa, ukitaka negative kwenye vipimo hivyo ambavyo huwezi kumwambia mwanasayansi kwa vipimo hivyo vinakupa jawabu, nitakuchaji pesa ninayotaka mimi ndio nifanye hiyo kazi. Huwezi, tafuta wataalamu wengine. Lakini kwenye vile vipimo bora vizuri, bei yetu ni ile ile, itaendelea. Ukiniambia ile nikubalia, tunafanya kazi. Lakini ukija official unataka kile tarehe yake, maji yake, boksi yake, unataka upate kule, ni makubaliano baina yako na yangu, na hakuna question, hakuna kudiscuss juu ya hilo, hakuna alama ya kuuliza wala kuanza kubishana bei. Ushauri wangu, kuwa makini, kuwa mtulivu, mtambue, chukua hatua madhubuti. Au nikualike, na mimi na wataalamu wengi nawajua wanaosema wana uwezo wa kutibu HIV, nenda kwao wakusaidie. Kwangu hapana. Kipimo kikiwa kizuri utapata negative, ikiwa ni positive itakuonesha positive. Kwa mfano, kantumia mtu yule, imeonyesha positive na tumeirusha ni positive.